أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Naam, habari yako mtazamaji, na nadhani hujambo na ni mzima wa afya leo hii ukiwa tayari kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Jitambue. Takribani dakika 30 tunazitumia katika mazungumzo haya kwenye masuala ya utafiti, lakini vile vile kwenye masuala ya utumiaji wa dawa ya 4A9 au kutengemaa kwa afya ya mtu. Kama ilivyo kawaida, TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, nipo naye katika kipindi hiki kuweza kuzungumza masuala mengi zaidi, lakini vile vile tunaitazama hatua yako ambayo ulipokuwepo, ulipo sasa na wapi unatakiwa kuweza kuwepo katika safari yako ya afya. Jina langu ni Abubakar Harith. Twende pamoja kwenye dakika 30 katika mazungumzo haya baina yangu mimi na TR Msigwa. Baadaye kama ilivyo kawaida, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuchanganua mambo mengi mara baada ya kuweza kumsikia TR Msigwa kile ambacho atakachokizungumza. Karibu sana. Naam, TR Msigwa, katika kipindi kilichopita tulizungumza mengi sana katika kiwanda, tumezungumza mengi sana katika usajili wa dawa, tumezungumza mengi vile vile katika utumiaji wa dawa na hekima ambazo umezitumia katika uzalishaji hadi tulipofikia tamati. Leo tuanzie pale pale kwenye masuala ya viwanda, TR Msigwa. Wenye mamlaka tuliwahi kuzungumza kwamba wakasema kwamba wanahitaji kuwasajili watu wenye kiwanda kikubwa, na wewe ukatuthibitishia kwanza unaanza kwa hatua ndogo, kiwanda chako cha kwanza ni kidogo. Kwani kiwanda kikubwa ni kipi na kiwanda kidogo ni kipi? Labda utusaidie TR Msigwa, pengine waliwahi kukupa ufafanuzi huo.
Nafuu ningepewa ufafanuzi huo, ningejipanga vizuri kuona sasa nakwenda kufanya nini. Lakini sio kila kitu uambiwe. Unapoambiwa kitu na wewe unatumia na akili zako ili uone kitu gani cha kufanya. Kama issue ni kiwanda, basi tutengeneze kiwanda ambacho kinachoweza kikanitosha mwenyewe, alafu kila siku mahitaji yanapoongezeka tutaona tunafanyaje ili kupanua wigo wa kuwa na kiwanda kikubwa zaidi. Lakini sina tafsiri sahihi. Kiwanda kidogo kinakuwa vipi, kiwanda kikubwa kinakuwa vipi. Unachotakiwa ni wewe kuona unazalisha nini na kwa kiwango gani, nafasi ile inakutosha kutokana na soko lako lilivyo. Na mimi na imani kwa uwezo wa Mungu, kama anatupa afya njema, umri mrefu kidogo, tuna imani tutakapoanza tu kukitangaza kiwanda kile tutakuwa na soko kubwa zaidi, kwa sababu taswira au picha tuliyoiona Loliondo inamaanisha wenye matatizo ni wengi na wana ufumbuzi wa kutosha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua mtazamo ule na kuhakikisha tunafika kila kona ya Tanzania, kuliko kupeleka nguvu kubwa sana nje ya nchi. Tutagawa nguvu, lakini nguvu kubwa itakuwa ndani. Tumefikiri kutengeneza mfumo wa kanda. Tanzania tutaigawa kanda takribani 5. Kutakuwa kuna mkuu wa kanda ya juu kaskazini, yeye anatengeneza wawakilishi kutoka katika kanda yake na mikoa yake mpaka chini kabisa kwa mwananchi yule wa kijiji cha mwisho katika kanda yake. Hiyo itasaidia kupanua wigo mpana wa ajira katika sehemu husika, lakini vile vile itatengeneza taarifa sahihi kwenda mpaka chini, na tunafikiria kila mtu atakayenunua dozi moja atapewa na fulana moja ambayo inaonesha 4A9. Kwa hiyo kama ni dozi 100, fulana zitakuwa 100. Kwa hiyo tunachotaka kufikisha taarifa kwenye kila kata na kwenye kila kijiji. Kama umepanga nyumba ile ina wapangaji 10, siku utakayeamua kama hutakuwa una roho mbaya, ukivaa fulana ile mtu ataiona ile 4A9, atataka kujua. Na wewe kama utakuwa huna hiana utamuelekeza, bwana, hii ni dawa inafanya 1 2 3 na mimi nimezawadiwa. Yeye kama ana tatizo au ana ndugu yake mwenye tatizo, atachukua fursa hiyo kwenda kutafuta dawa hiyo. Kwa hiyo hii ni mbinu ya kwanza ninayoisema hadharani, kwa sababu mbinu za vita hazitakiwi kuzungumzwa. Mbinu za mapambano hazitakiwi kuzungumzwa, ila tunajiandaa kimtazamo Namna gani katika mbinu 26 nilizozitengeneza, mbinu ya kwanza ni hii. Kwa hiyo ninatarajia kama Mungu ataniwezesha kufika mwakani, tayari tutawaandaa vijana wengi wa kutosha ambao watakuwa ni mabalozi wazuri kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona tunaweza tukatengeneza 4A9 katika upande wa mafuta, tunaweza tukatengeneza 4A9 katika upande wa sabuni, tunaweza tukatengeneza 4A9 katika upande wa dawa ya mswaki, tunaweza tukatengeneza 4A9 katika mambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa ile 4A9 ikawa ni pana zaidi, ili mradi tuoneshe wasomi wa taifa hili kuna uwezekano mkubwa wa kutumia mali asili yetu ikawa ndio nyenzo yetu ya kutatua tatizo la ukosefu wa ajira ndani ya taifa letu. Inawezekana, wala hitaji PhD, wala hitaji degree, wala hitaji chochote. Inahitaji ufanisi, umakini na kuchukua hatua. Niliwaambia vijana wangu tuliokuwa wachache, siku niloshinda ni siku ile maabara imenipa vielelezo kuwa 4A9 haina kemikali yoyote. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, kuna dawa nyingi zinazotengenezwa na hao mabingwa ambao wanajulikana ni wasomi zaidi kuliko wengine au waliosoma kuliko wengine, zina madhara makubwa kwenye moyo, zina madhara makubwa kwenye figo, zina madhara makubwa kwenye ini, ambao spare zile ni aghlabu sana kuzipata kwa raia wa kawaida. Maisha yetu ni magumu, uwezo wetu wa kula chakula chenye kurutubisha mwili ni tabu. Kwa hiyo anapokula dawa yenye chemical unapata msaada kidogo, lakini unazawadiwa na baadhi ya madhara kidogo. Kwa unakuwa wewe ni mtumwa wa kula dawa siku hadi siku. Taarifa nilizopata leo katika kisiwa cha Unguja inaonyesha asilimia fulani za dawa za watoto wa nje zinaanza kupoteza mwelekeo baada ya watu kuona 4A9 na mafanikio wanayopata 4A9. Kwa hiyo mchaka mchaka huu baada ya bismillahi kufungua kile chumba chetu au jengo letu, tayari sasa tutaanza mchaka mchaka kila kona, kila sehemu na kwenye vyombo vyetu kuhakikisha tunafika katika lengo. Kila Mtanzania alipo anajua nyumbani kwetu kuna dawa inaitwa 4A9, jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu yake amenufaika baada ya kutumia 4A9. Jambo la tatu, ndugu yake anapata ajira kupitia 4A9. Kwa hiyo hili ni jambo insha Allah Mungu akituwezesha tutakwenda kwa spidi ya hali ya juu na tutaweza kufika katika mafanikio. Kwa hiyo tafsiri ya kiwanda kikubwa kidogo, mantiki yake sielewi, lakini nafikiri huenda mimi sielewi, lakini kuna watu wanaoelewa zaidi wanaweza kutuelimisha, lakini huko sisi hatupo. Sisi tupo sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza, tuhakikishe tunapozalisha watu wa nje wakija wanasema hapa kweli kunazalishwa 4A9. Sehemu ya pili, na ndio inatusumbua, vijana wa kweli, vijana wachapakazi. Haya ndio maswali yananinyima usingizi katika safari yangu ya kulala. Kijana gani mkweli? Kijana gani anataka kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine? Sintokuwa na mshangaa mchumi au profesa wa uchumi, kwa sababu mimi nimeanza kuanzisha 4A9 takriban nikiwa na hela nyingi na 30,000. Lakini hivi naongea na wewe tuko wafanyakazi zaidi ya 12. Tunapata angalau kitu kidogo kupitia 4A9. Matarajio yetu tutakapozalisha kwa uzalishaji wa kutosha na usambazaji wa kutosha, mtazamo wetu wa kwanza tuwe tuna wafanyakazi 400. Kutoka katika 30,000 bila kukopa, bila kumuomba mtu, mpaka kufikia kuajiri watu 400, si akili ya kuchezea wala ni akili fupi. Ni mtazamo mpana na uwezo mkubwa wa kufikiri ambayo Mungu ametupa. Changamoto inayoninyima raha usingizini kwangu, kama ninavyosema, ni kijana yupi mkweli, mwadilifu, anaweza kusimama kwa faida yake, lakini kwa faida ya wenzake, kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, umakini na spidi tunayoitaka sisi. Kama nitaachwa, Na mke wangu, kwa sababu Msigwa haonekani leo, anaweza akawa Dar es Salaam akaa siku 3 4, kesho akaenda Chita, kesho kutwa atakuwa Mlimba, Mtondogoo atakuwa Mbingu. Yaani maisha ya TR Msigwa ni kutembea ndani na nje ya Tanzania. Na tunafanya hivi kwa sababu kubwa nyingi tu. Mgonjwa anaweza akanunua dawa, huenda yule mwakilishi wetu ameshindwa kujibu hoja madhubuti za mtumia dawa, na tukiendelea kumpa fursa hiyo, tafsiri yake atakata tamaa kwa sababu ya udhaifu wa yule mwakilishi tuliompeleka kule. Saa nyingine anaweza akashindwa kuwa si mwepesi wa uelewa wa kusema taarifa hii ni wakilishi ofisini haraka, hata kama atakuwa ameshapewa taratibu zote. Tunapokwenda kule tunakwenda kukutana na changamoto, na kwa nini ofisi ya Pemba haifanyi kazi? Kwa nini Pemba haijakamatwa? Kuna tatizo gani? Tunaweza kujua hilo. Kwa mfano, taarifa tulizotuma kwa njia ya redio, tumegundua kuna udhaifu baadhi ya maeneo, taarifa ifiki. Baada ya muda wanasikia TR Msigwa akishatoka, mtu anapiga simu, uko sehemu gani? Kwa hiyo kama si ningekwenda Pemba, si ningelijua hilo. Kwa hiyo ninaporudi najua sasa Pemba nakwenda kupasaidia vipi ili pawe salama, taarifa zifike. Na tumeanza kukusanya kila kitongoji cha Pemba. Kwa hiyo tutapokuwa na mazungumzo na waandishi wa habari kuonesha Pemba tumeisaidiaje, tutazungumza vitongoji, mikoa na zile sehemu wahusika wanapotoka. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kila baada ya miezi 6, tunaiambia taifa tumewasaidia Watanzania kwa kiwango fulani, lakini tumeilipa serikali yetu kiwango fulani, lakini tumesaidia ajira kwa kiwango fulani, tumetatua matatizo ya Watanzania kwa kiwango fulani. Kwa hiyo jamii itaendelea kudumu na imani ya kinifu mpaka mwisho wa safari yetu. Hatutaki kutetereka katika imani, hatutaki kukimbia katika imani. Na yoyote, ukiwa umesoma, ukiwa umeshushwa, hatutoona tabu ya kukaa na wewe kuzungumza katika masuala ya msingi yanayotizama barabara yetu, si barabara yako. Kumbuka 4A9 ina dira yake, 4A9 ina mwelekeo wake, 4A9 ina kila namna ya kuwa kivyake. Kwa ukitaka kututoa katika barabara ile tuje kwenye barabara yako, itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu si tunahitaji tukutoe huko tukuweke huko. Kama wahubiri wanavyohubiri kanisani, wanavyohubiri misikitini, wanavyohubiri kwenye imani zao, kuonesha imani zao ndio bora zaidi na zina uwezo na nini. Mfumo huo sisi tunao, lakini hatuhitaji kusema zaidi. Tunahitaji kuonesha tofauti ya huko na huko ilivyo. Naam.
Naam, Msigwa, muda kidogo si rafiki sana, tutarudi tena kwako baadaye katika awamu yetu ya pili. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Baada ya muda huo tutarudi tena kwako ili kusudi kuangalia hatua yetu ya pili ipoje. Usiondoke tafadhali.